Amepokea ofa kutokea Esperance ya dola milioni 1, lakini kuna ofa ya Al Masry dola 700,000. Yanga bado wamekaa kimya, kwa maana wanasema hauzwi mtu hapa, dili limegoma. Unazungumziaje sakata hili la Mzize, lakini neno lako kwa Young Africans kumruhusu kijana kuja kutafuta malisho sehemu nyingine?
Mimi kwanza navyoliona hili swala, sijui kwa nini kuna vile vitu vyepesi vinavyowezekana au kama haviwezekani visiende straight kuliko kuingia kwenye kila kitu lazima kiingizwe kama kwenye propaganda hivi. Yani hata jambo la kawaida lazima lionekane kubwa, liingizwe kwenye mzunguko mrefu, ionekane atajwe mtu fulani, fulani azungumziwe, asipozungumziwa yani yeye inaonekana kwamba jambo halipo. Mimi naona ni vitu vya kizamani vimepitwa na wakati. Lakini kwenye swala la Mzize mimi ninachokijua, kulikuwa kuna ofa hiyo ya Qatar. Alafu kuna ofa hizi mbili, moja ya Egypt na moja ya Tunisia. Na taarifa nilizonazo ni kwamba ofa ya Qatar klabu imezungumza na klabu kwa maana ya Yanga na wamekubaliana, lakini haijazungumza na management ya mchezaji. Na utaratibu ni klabu izungumze na klabu nyenzake, alafu baada ya pale izungumze na management ya mchezaji. Alafu ofa ya Egypt ambayo inatoka Al Masry ni klabu imezungumza na klabu, imezungumza na mchezaji kwa maana ya management. Hali kadhalika hivyo hivyo Tunisia kwa maana Esperance. Na ukiangalia kwa Esperance wao ofa yao ndio kubwa zaidi kuliko hata hiyo ya Qatar. Kwa kama ni hivyo, mimi nilikuwa nafikiri ni vizuri sana kuliko kutengeneza iwe kama marumbano tena, kutaka kuonyesha ni kila kitu cha Yanga kikitaka kufanyika lazima kiingie kwenye mgogoro, labda tukuze social media au tufanye kitu fulani. Badala yake waangalie tu maslahi pia ya Mzize. Yanga kama klabu ndio wenye haki namba moja kwa sababu they are owners of the player, na lakini management ya mchezaji ambayo hata wao Yanga wamesha saini mkataba ulisainiwa mwaka 2022 kwamba management ya mchezaji itakuwa chini ya huyo wakala wake Yasmin au ni meneja wake Yasmin. Basi ni vizuri tu kila mmoja aheshimu pati ya mwenzake, wakae kwa manufaa ya Mzize, basi wakubaliane kama ni klabu, kama ni maslahi, kile kinachowezekana, ili wamsaidie huyu bwana mdogo aweze kusonga mbele kwenye maisha yake. Marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi alisema maisha ni hadithi. Kwa kuna hadithi ya Mzize kutoka dereva bodaboda, kutoka hawezi hata kupata kodi, anakutana na mtu kama Yasmini ndio anaanza kumsaidia hadi anakwenda kununuliwa milioni 1, labda anaweza kulipwa mshahara dola 10,000 20. Nafikiri ni story nzuri sana ya maisha yake. Kwa hiyo ni vizuri wakampa priority yeye kama kijana ambaye anatafuta maisha yake, na tujue kwamba nyuma yake ana familia, haiwezi kuwa familia ya matajiri, ndio maana yeye aliendesha bodaboda ili aweze kuwasaidia familia yao. Kwa hiyo wasichukulie kitu kama cha kuchezea maisha yake, waangalie maslahi yao au waangalie lile lenye uwezekano la kuifanya Yanga ipate maslahi yake, kijana apate maslahi yake, baada ya pale aende akaendelee na maisha yake, kwa sababu kwa nguvu yake amejitolea kadri ya uwezo wake akiwa na Yanga. Yanga wamempa platform na yeye kaitumia vizuri. Basi kama wa Yanga wanataka kufaidika wafaidike, na kijana anafaidike, afu akaendelee na maisha yake.
Mzize ana thamani ya dola milioni 1.
Nataka nikwambie kwa Afrika moja ya tatizo kubwa sana ni striker. Na hata ukiangalia wewe leo, hata kama una mdogo wako anataka kucheza defender, kama unaweza kumbadilisha akaenda kucheza striker, basi lifanye hiyo, kwa sababu ndio shida kubwa sana. Tuliwahi kumjadili Mzize hapa, nilikuwa nakwambia kama tukiachana na Boko ambaye anakwenda kustaafu kwa Tanzania, striker alikuwa anakuja pale kipindi kile kwa ni Mzize. Lakini wewe angalia Mzize amekuja, hata hiyo consistency amefanya vitu vyake kama misimu miwili mitatu, anaenda kuendelea kufanya vizuri. Angalia Tanzania imeweza kukataja mastriker kama wanne, watano, sita, wote wamekwenda wanapotea. Anakuwa mfungaji bora sio Salim Aye msimu huu, baada ya pale kesho humuoni. Anakuwa Abdulrahman Musa sio msimu huu, msimu unaofuatia haumuoni.
Abraham Musa, Lianga.
Kwa hiyo huyu Yanga msimu unaofuatia haumuoni. Kwa hiyo sio jambo dogo kuwa striker afu ka maintain ile aina yako ya uchezaji, aina yako ya kufanya vizuri, na umemwona Mzize wakati ana maintain amekuwa anapanda zaidi. Afrika kuna shida ya mastrikers na utaona hata wao wanamchukua kwa bei kubwa, dola milioni 1. Ukiangalia kina Samatta wakusajiliwa fedha hiyo, kina Ulimwengu wakusajiliwa fedha hiyo, hata kama ilikuwa ni zamani, lakini bado kwa sababu ya bei ya striker. Angekuwa ni defender, bei yake lazima ingekuwa chini. Dola milioni 1, 2.5.4 something billion, sio jambo dogo. Kwa hiyo Tusiiache hii ikapita, na saa zingine itakuwa ni sehemu ya inspiration kwa vijana ambao wanakuwa au walikuwa wanacheza mpira wanaamini haiwezekani. Wakiona huyu aliyepita kwa dereva bodaboda amekwenda kuja kucheza mpira, amekuwa star wa Yanga na star wa nchi, leo ananunuliwa kwa mamilioni ya fedha kwenye nchi kama ya Tunisia, ambao mimi nimewahi kwenda Esperance nafikiri ni mwaka 2009, na kama sio 2009, 2007, na tulienda na Yanga. Tunafika pale tukagongwa 3-1, 3-0, na Yanga ikawa imetolewa kwenye mashindano kwa sababu mechi hapa ilikuwa ni sare. Tulipata nafasi ya kutembelea Academy Esperance. Nafikiri one of the best academy ni ya kwao wao kwa Afrika hii. Kubwa, ina watoto wengi kutoka Senegal, Guinea, sio watu wanachukua wachezaji wa Afrika Magharibi kwa ajili ya kuwakuza baadaye kwa ajili ya timu yao na ikiwezekana kuwauza Ulaya. Lakini leo wameruka kule, wamekuja kwa mchezaji ambaye hata kwenye academy hajapita, Clement Mzize, sasa hivi Walidi Mzize, si ndio? Wanakwenda wanatoa dola milioni 1 yao, sio jambo dogo. Kuna kitu wamekiona na naamini hata sisi tumekiona hicho kitu. Lakini unaona Mzize wakati anataka kwenda mfano labda Tunisia, anatakiwa Egypt, wakati anatakiwa kwenda Egypt anatakiwa Qatar. Hili sio jambo dogo. Kwa hiyo hii pia tu hata kabla Yanga na Yasmin hawajakaa au hawajakubaliana, kwa wachezaji wa Kitanzania waamini kabisa kwamba hata wao inawezekana, lakini tukubali nyuma ya mafanikio ya Mzize, ukiachana swala la management, kuna swala yeye binafsi lazima anajitoa kufikia hapo alipo. Haiwezekani Mzize hili jambo limekuja akiwa amelala tu amepumzika, afu mambo yanakuwa mazuri.
Lakini Jembe
Samani ni mzuri. Bosi, tutakao tuambie, kuna dhana inazungumzwa kwamba dili za Yanga kuuza wachezaji nje waga zina ukakasi na ugumu kidogo. Kwako kama umewahi kusikia kwa ujemedari wako kwenye tasnia ya habari, unafikiri hii dhana inaletwa na nini?
Imekuwa miaka hiyo mingi, yani imekuwa miaka mingi kwa sisi tuliokuwa kwenye mpira wa Tanzania. Sijui kama sasa hivi kweli inatakiwa iwepo. Kipindi kile ilikuwa unajua viongozi wengi wa Yanga walikuwa wale ni viongozi wanaoendeshwa na mashabiki. Yaani viongozi wanataka kuona mashabiki wanafurahia nini. Nitakupa scenario moja. Edibily Jonas Lunyamila alipata nafasi ya kwenda kucheza Ujerumani, timu ya daraja la pili. Akiwa kule viongozi wa Yanga walifanya juu chini mpaka wakamrudisha, kwa sababu Yanga kile ikicheza kwenye mechi wanakosa ule utamu na udambwi udambwi wa Edibily. Lakini kuna wakati fulani wakati huo alikuwa wakala wa FIFA Damas Ndumbaro, sasa hivi ni mwanasheria, ni nani, ni waziri wa katiba na sheria, alimtafutia timu Sweden, nafikiri kwenda Syrianska kama sijakosea, Jerry Tegete.
Waziri.
Akiwa kule Yanga ilikuwa imebakiza mechi moja na Simba, na hapo Simba nafikiri alikuwa ameshakuwa sijui bingwa kama sijakosea, lakini walifanya juu chini mpaka Tegete ambaye alikuwa ndio top striker wao walimrudisha, yani wakamchomoa kule, ameshapata kazi ya mshahara dola 2500, kipindi kile ni nyingi, lakini walifanya juu chini mpaka wakamrudisha Tegete Dar es Salaam. Akaja akacheza ile mechi, nakumbuka alifunga mabao mawili Tegete, moja la penalty na moja la kawaida. Mechi ikaisha kwa Yanga kufungwa mabao 3-4, bao la nne la Simba likifungwa na Mkenya mmoja anaitwa Hilary Chesa. Sasa utaona anarudishwa, lakini ligi imeishaisha, Yanga ameshika sio bingwa kwa sababu ya mechi ya Yanga walifanya juu chini mpaka wamuone Tegete. Nini? Kwa sababu mashabiki, yani viongozi wakichekechwa na mashabiki, basi wanafanya kile cha kuwafurahisha mashabiki, sio kuangalia ule uhalisia. Mfano klabu itaingiza fedha, itajitangaza kuwa na wachezaji wengi nje. Imekuwa hivyo, hata Msuva na yenyewe aliondoka kwa tafrani kadhalika na kadhalika. Lakini kwa uongozi wa Yanga na uona sasa hivi, mimi ninaamini wanakuwa wanaelewa nini maana ya kuuza mchezaji na nini maana ya kununua mchezaji, wakati wa kumuuza huyo mchezaji na wakati wa kutomuuza. Na ukiangalia Yanga kwa sababu kwamba walisajili striker nafikiri kutoka ambaye alikuwa ni MVP wa, achana na MVP wa Ivory Coast, nafikiri ni one of the good strikers, ndio. Achana na huyo wa Kongo, si alikuwa
Ecua.
Ecua, unasema ni Ecua.
mimi namsemea yule.
Agustin
Mimi simsemee yule mwingine alikimbia.
Buye.
Ajabu yeye mwingine alikuja alipotea wapi, alikuwepo msimu uliopita. Msifia sana Ali, kuna striker mmoja ni kama wing lakini anacheza kama striker, anaitwa nani?
Kennedy Musonda au nani?
Ikangalombo.
Kangalombo.
Ikangalombo.
Ulimpeleka wapi yule?
Kangalombo.
Maana Ali aliniambia huyu hatari ataua, ataua, akauawa yeye, hata simuone ameenda wapi. Kwa hiyo ni hiyo hali ya kuendeshwa na mashabiki, lakini uongozi wa sasa hauna, nafikiri naamini hauwezi kuwa na aina hiyo kwa sababu ya uelewa zaidi wa kimpira. Kwa hiyo ni vizuri wakampa nafasi Mzize. Akaenda, sababu tumeona sasa hivi mfano Msuva alitokea Yanga, ingawa ilikuwa kwa purukushani na tafrani, lakini leo katutangaza sana kwa maana ya nchi yetu, si ndio? Kwa nchi alizocheza. Aziz Ki alikuja hapa, utakuwa mfano mzuri wa uongozi wa Yanga, wamemwachia ameenda Wydad, si ndio?
Mayele.
Mayele hakuwa mchezaji wao actually, alikuwa ni mchezaji wa nini, wa Vita kwa Maniema AS Vita. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji wa mkopo, walikuwa hawana uwezo wa kumkatalia au kumwachia aende, badala yake ilikuwa lazima wawasikilize wenye mchezaji, lakini bado amepata platform ya Yanga, kachezea hapa Tanzania na hapa ndio alipojulikania wakati wakienda fainali ya Confederation Cup. Kwa hiyo mimi ninaamini kuna vitu vinatakiwa vibadilike kutoka ile maisha ya zamani ya kuzuia wachezaji bila sababu za msingi.
Lakini je,